Jina Dr. Narcisse Gisi wanasema, tuko nasema juu ya vitu ambavyo Bartimayo alifanya ili atoke kando ya njia na ingie kwenye njia. Tulizungumzia tayari vitu vitatu, tukasema kitu cha kwanza alijiinforme, akaambiliwa kama Yesu anapita. Tukasema mwanzo ya mapanuzi katika maisha ya Mkristo ni kubakia na iko alaine, hapana kubakia mwi dunia bila kukuwa na recueillir information zinapashwa changer mentalite yako. Meme maisha ya kiroho ina necessite mise à jour. Usibakie ule ule, lakini ukuwe na ji ravitaye na vitu vya mupya kila leo vyenye vinawezi acha unaendelea maisha. Bartimayo apate kutoka kando ya njia, si kwa habari tu alizosikia, lakini kwa namna yake ya kumuita Yesu. Walimwambia ni Yesu wa Nazareti, lakini akaita mwana wa Daudi. Tukasema maisha ya kimwili na ya kiroho inaendelea wakati mtu anakuwa na revelation propre yake. Usiku wake imitateur, usikuwe wa kufanya vyenye bengine walifanya juu uendelee, lakini fanya kama wewe. Kuwa na inspiration zako, revelation zako, na ile itaacha unafika mbali kimaisha. Kitu ya tatu, Bartimayo kuliko aseme Yesu amfungue macho, akasema Yesu amrehemu. Hitaji kubwa ni macho kuona, lakini akaelewa hata nifungule macho kama maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya ndani haiko bia na Mungu, sitaenda fasi mu maisha. Njo tukasema ya maana muparcours ya sie na Mungu kwanza ni relation yetu na Mungu. Mbele Mungu atumike vyako vya nje, hakikisha rafiki yako na Mungu iko ingine haraka, si kwa kulalamika tu, mwana wa Daudi unirehemu. Lakini ukisoma maandiko, maandiko yanasema alipoita mwana wa Daudi, watu wakamkanya, watu wakamnyamazisha, kumwambia usimsumbue Bwana, kaa kimya. Lakini yeye hakuikala. Veut dire que Bartimayo hakuvunjika moyo kwa maneno ya waliomvunja moyo. Dunia usiwazake watu watakuwa pale juu ya kukuencourager, batu biko pale juu ya kukudécourager. Lakini ukitaka fika mbali, usifuate maneno ya wanaokuvunja moyo. Kazana na malengo yako, wala usiwe mtu ambaye anaweka roho mu découragement. Hii dunia be wanakuwa découragé abafanyake kitu mu maisha, na usifikiri be wanakudécourager kabiko na problème sawa. Bakukudécourager ni wenye liko na maisha yenye iko afadhali kuzidia. Jo, angalia walikuwa naambia Bartimayo nyamanza, hapo walikuwa naona, lakini Bartimayo haoni. Manake wanataka mwambia bakia kipofu maisha yote. Na Bartimayo kaelewa ni kufuatana na nyie na mko naona, mimi ndabakia kipofu maisha yote. Funga masikio kwa kila neno yenye haimsaidie mu maisha. Lakini andika hivi, siku tafuata maneno ya watu njo siku utabakia muhali ya mubaya. Apres anasikia Goliath anasimama na kutukana Mungu wa Israeli, kutukana jeshi la Israeli na kutukana taifa la Israeli, na akasema mtafute mtu mmoja ambaye atapigana nani. Daudi katika hasira akasema huyu asiyetahiriwa ni nani? Akauliza, mwenye ataua huyu batamfanyizia nini? Kusema asiyetahiriwa walinyamaza, juu wote wanajua information ya Goliath kama hata. Daudi anauliza mwenye ataua Goliath batampa nini? Pale pale bakuu wake na Daudi bakamwambia rudia kunyumba, zile kondoo kidogo zinachungaka uliziachia nani? We tunajua bujanja ya kiburi yako, toka hapa uende kunyumba. Lakini Daudi hakufuatana na maneno ya wakubwa yake.
Akageukia wengine akasema, mwenye ataua huyu batamfanyia nini? Ndio akamwambia, mfalme alisema mwenye atamuua ataoa fille wa mfalme. B, mfalme atamupa utajiri. Trois, mfalme ataimarisha jamaa yake. Daudi akafunga masikio kumbe balimvunja moyo. Maandiko yanasema akawageuzia mgongo, akaambatana na destiny. Angalia, bakukuvunja moyo liko bien, wewe hauyafika fasi, usifuatane na mwalishaendelea. Kila mwalishaendelea atapendaka ubakie chini. Daudi anasema atamuua. Bakamwambia wewe utaweza hauko soda. Sie tuko basoda. De hauna formation. Si tuko na formation. Maana wanataka si tulishashindwa, wewe utaweza. Angalia, usifuatanake na mwalishindwa maisha. Mwalishindwa maisha napendaka ushindwe saa yeye. Ndio maana funga masikio yeye mabunyumbe ilimshinda, plutôt bunyumbe ilimshinda. Asitaki kuambia na wewe bunyumbe itakushinda. Na mie kama wewe ulishindwa, mie siko destiné kushindwa. Na niko naambia mtoto wa Mlima Mtakatifu 2025, kama wengine watashindwa, wewe hautashindwa. Mais pour que usishindwe, funga masikio. Hakuna matafanya kitu kia maana akose la kumvunja moyo. Na dunia hii haikuwa na besoin ya wenye walikuwa découragé. Au moins ushindwe na ulipima, pali ya kushindwa na haukupima. Nyamaza, njoo anapandisha mwana wa Daudi. Funga kinywa kipofu, mwana wa Daudi. Mpaka ilifika wakati walikuwa wanamvunja moyo, bananyamaza. Manake siku utafunga masikio kwa kuvunja moyo, wataachaka kukusema. Kisha andika hivi, ukiwafuata unashindwa. Wale wale walikuvunja moyo ndio wanakuwa wa kwanza kukucheka. Andika na hii kitu mkanisa na mumaisha be wanakuvunja moyo haiko tu banaendelea na haiko bapagani, ni wenye biko karibu na Yesu. Usiwaza sema pagani ndio atakurudisha nyuma, ni ule ule mwanajua vya Mungu ndio mwenye atakuvunja kama. Muniulize aye. Muniulize aye. Niulize, be balivunja Bartimayo moyo habakuwa na Yesu? Habakuwa naona Yesu. Maana yake kuona Yesu na kuwa mkanisa isiachako na waza mtu ni mtakatifu. Anawezi kuwa humu na njoo jaribu yako. Mnakumbuka Zakayo wa Biblia, wa Luke 19. Biblia nasema alikuwa mrefu, alikuwa mfupi. Alitamani amuone Yesu na ajue Yesu ni nani, lakini vitu mbili vikamtraini. Ya kwanza ni taille yake, ya pili ni taille ya biko karibu na Yesu. Ye peke juu ya ufupi hawezi ona Yesu. Mais malgré mfupi angeona Yesu kama Yesu angekuwa na watu. Mais tellement watu wanazunguruka Yesu na ni warefu kumuzidia, burefu ya wanazunguruka Yesu ikazuiza Zakayo kuona Yesu. Kuko tu mtu mwana anawezi kuwa kizuizi ya wewe kuona muujiza ya Mungu kwa maisha. Sasa utakuwa mjinga ukifuatana na ule. Tafuta njia safi. Zakayo alijua kama hapa wananizidia urefu, hawazidie mkuyu urefu, ndapandia yulu ya mkuyu na Yesu ataniona, nipe amena niongee di. Niulize, kati ya Zakayo na Yesu, nani mwalikuwa na hitaji ya kuona mwingine? Si ni Zakayo? Juu nasema alitamani amuone nani? Yesu. Meshana panda yulu ya mkuyu, si aliona Yesu? Akaona Yesu. Bivu. Haiko yetu ndio aliona Yesu. Yesu naye akafanya nini? Or niulize, Yesu iko chini, anaona Zakayo wapi? Yesu akiinua macho, waliko chini watabakia hivi, nao watafanya eh? Manake Zakayo kutafuta njia ingine, walikuwa naona katikati ya kichwa ya Zakayo, ile siku wakaona Zakayo hivi. Oh, mbele Zakayo ndio alikuwa anawaona hivi. Ndio ikafika wakati inverse ya vitu inakuya, hapo ndio wanaanza ona Zakayo hivi. Walikuona hivi wa 2024, atakuona hivi mu 2025. No, walikuona pauvre, atakuona riche. Kuona célibataire, atakuona marié. Walikuona mtu bure, atakuona wa valeur. Mais ile yote ni kuchanger perception ya vitu. Kumbe Bartimayo kulalamika, mwana wa Daudi, nionee huruma.
Yesu kwenye iko akajiuliza, aya wote abaniite mwana wa Daudi, me yeye ananiita mwana. Mu mafundisho kiufunuo bakimuita mwana wa Daudi, maana bana reconnaître kama ni mfalme.
Amen.
Tuko pamoja? Parce que unabii kwa imesema kama mwenye atabeba fungulo za nyumba ya Daudi na ufalme wake haitakuwa mwisho ni yeye. Sasa Bartimayo anamuita mwana wa Daudi, maana yake anamlalamikia saa vile mfalme. Mungu anasikia mwana wa Daudi, Yesu hakusimama tu, anageuzia Bartimayo na sura.
Amen.
Olie Yesu amfuate, anaambia wale wale wa kumvunja moyo, muniletee haya. Nini yelitosha Bartimayo pale? Haiko tu kuita Yesu, memuile kumuita alijua saisir opportunité. Ukisoma Biblia, Biblia inasema walipofika Yeriko, wakianza toka pamoja na makutano makubwa, Bartimayo mwana wa Timeo, njoo wanasema. Manake Yesu alipita Yeriko juu atoke. Na mkisoma Biblia mparcours ya Yesu yote alifikaka tu Yeriko limoya. Siku aliingiaka ndio siku alikutananaka na Zakayo, na siku ya kutoka ndio anakutanana na Bartimayo. Manake Bartimayo kama haite Yesu hata onaka tena Yesu na hata sikia Yesu tena napita.
Amen.
Kuko vitu sikuwe nasema ndavifanyaka, fanya hayo leo, juu kama ulifanye leo halitafanyikaka tena. Opportunité ni wakati kidogo yenye nakuyaka tena nakuyaka mara mingi na mara mingi biko distrait, kisha inainua wenye walikuwa éveillé. Kuko tu mtu kiachana naye mu maisha hautampataka tena. Kuko franka ukipata kama ukizitumikisha bien zinamalizika, hautazipata tena, unabakia pauvre maisha yako. Wewe sasa c'est fort. Juma alikuwa anatembea na Yesu mumbato, na Yesu iko nao anaweza lala. Pale barke ilikuwa hawakwambia Yesu ndatembea yule ya mai. Mesa Petro anaona Yesu anatembea yule ya mai, siaona anatembea. Na Yesu hata tembea tena yule ya mai. John tembea tu limoya yule ya mai. Manake kama si profite hapa, sitatembea tena. Ukipata wakati ya kuomba, profite kuomba. Ile energie yenye uko nayo siku ya siku utakuwa mkitanda hospitali hautakuwa nayo. Ukitaka fanya mema, fanya hayo bien leo kama uko na opportunity. Usiseme siku ndapataka. Na ndio nikasema mwatakupatiaka hata chunga siku anapata vya mingi juu akupatie. Hata kidogo yenye iko nayo anaweza kukupatia. Mfalme alisema mwatamuua ataoa fie wake. Oh, maana wakati nyinyi mko naona urefu ya Goliath, mimi naona Goliath ni dote yangu.
Amen. Amen.
Juu mfi normal, Daudi angepata wapi mali ya kuoa mfalme? Kumbe Goliath Mungu anamuogopa, alors nyuma ya Goliath kuko kashe mariage. Sasa anasema balete Bartimayo. Bartimayo akatosha koti yake akaitupa. Anataka tufundisha il y a des choses pour que upate kwa Mungu, achana na vimoya, tupa vimoya. Kuko ma comportement mentaux, kuko caractère mentaux yenye juu uone vya mupya vyenye Yesu atakuonesha, il faut na acha vile. Sasa juu atufei mfano, yeye ndio ako Yesu, si vile yeye ndio Yesu sai, yeye ndio Bartimayo. Mungu ananisikia mimi, namuleta haoni. Kisha Yesu anamwambia unataka nikufanyizie nini? Kesho yangu ni Yesu haoni kama hana macho. Kwanza sio ulisema tumlete, maana ulijua hawezi jileta juu ni kipofu. Si ni vile? Sasa tunamfikisha mbele yako. Kisha Yesu sikia anauliza unataka nikufanyizie nini? Jibie.
Mwana wa Daudi, unirehemu nipate kuona tena.
Ase apate kufanya nini? Juu ya nini Yesu? Kisha Yesu anamwambia imani yako. Hamguse hata. Manake Yesu alikuwa hata na uwezo ya kumfungulia macho mbali. Tuko pamoja? Me kuko vitu tatu viliacha Yesu amfungulie macho mbali. Ya kwanza, nikimfungula macho mbali ataona wengine hata niona wa kwanza.
Mungu akitatufanyizia kitu anatakaka sie njo yeye njo tuone wa kwanza, après tuone wengine. Njo maana usitake Mungu akufanyizie kitu mu 2025 kitakufanya ukue mbali na Mungu, meki atakufanyizia kikusogeze kwenye iko. Ya pili, angemfungulia macho mbali, Bartimayo angeenda munjia yake na Yesu munjia yake. Or kula ngala anaweza pata probleme ingine na anakosa Yesu. Ndio maana Yesu akitatutendea anatakaka kisha kututendea tuendelee mfuata yeye. Ya tatu yenaacha Yesu amtendee mbali ni jua anajua naweza kufanyizia yenye hataki, kumbe waniletea hayo. Kisha na mbele nimtendee, mimi najua kama niko na probleme ya macho, mimi ndamuuliza unataka nikufanyizie nini? Juu sama Yesu angefanya acha nimfungule macho, kumbe malgré ni kipofu, mais priorité haiko macho. Yesu akasema nisikuwa muyuwai, nisimfanyizie yenye hataki. Kumbe nimuulize unataka nikufanyizie nini? Yeye akasema nitake kuona. Hii kusema c'est ça la prière. Maana Mungu anajua kama tuko navyo besoin. Mais mbele alifanya natakaka si tuliseme. Mwende ikale. Est-ce que unanisikia? Fungulo yenye tatosha Bartimayo pembeni ya njia na kumtia kunjia ni maombi. Sema na mi maombi. Yesu anajua kama Bartimayo hana macho, me hakumupa macho na hayamwambleme za mingi. Me Bartimayo akaomba kenye kiko kia maana. Maombi inaachaka Mungu anatenda yenye tunataka. Ndio maana andika hivi. Par definition tuliambiliwa kuomba ni kuzungumza na nani? Waliofika mbali katika maisha ni walioishi maisha ya maombi. Haiko kukimbia na migulu njo kwenda mbali, lakini kwenda mbali mu maisha naye kiroho na ya kimwili ni kupiga magoti. Kiomba Mungu atakufanyizia kabitu. Notez bien, il y a d'autres choses Mungu anavifanyaka haikuwa wakati yale kufanyika kwetu, meju tuliomba Mungu anavifanya. Eske jua kama maombi iko na vitu tano kubwa inafanyaka? Kitu ya kwanza, maombi inachaka vyenye vilipotea. Vilikuwa vishapotea vinakimbia. Wewe ulikuwa na vichungia keshero vishafika kusinyerse. Maombi na likimbilie na vilete na virudisha hapo. Oh, ungenipa amina. Mfalme Nebukadneza alilota ndoto ikapotea ikakimbia. Ne Daniel akaomba akarudisha ile ndoto. Manake maombi ilirudisha ndoto yenye ilikuwa imepotea, na haikurudisha tu ndoto, ikaleta na tafsiri ya ndoto. Amesema jua ndoto alipoteza atatuua sie wote. Akamwambia nibebe mbele ya mfalme. Akamwambia mfalme, uishi milele mfalme, ninakusihi utie wakati kidogo ya maombi, niende omba, ndarudia ndakuletea ndoto. Daniel akaenda piga magoti.
Amen.
Paliko naomba Baba, ile ndoto irudie, ile ndoto irudie. Ndoto ilipotelea mkichwa ya mfalme, ikakutanika mkichwa ya nabii. Daniel anakuya nayo, alishamaliza omba, anakia mbele ya mfalme na kiburi yote. Nafikiri anaanza ambia mfalme, uishi milele mfalme. Mfalme anamwambia mwishaniambia vile sana. Leo mimi nakuletea yenye ulipoteza. Ehe, niambie. Mfalme, biko hivi, ulikuwa na lala ndio. Ukaanza lota. Mfalme anamwambia unapoteza wakati bi. Unaona sasa uko na solution, unakuwa na mafie. Unajisikia kilo, juu unajua hakuna mwingine mwenye na solution sawa wewe. Daniel akaanza, sasa ulilala ukaingia mkitanda, ukajifunika, ukasikia, ukaona sasa anasema sanamu. Mara moja mfalme anakumbuka, ni kweli nililota sanamu. Ngoja usinipatie matie. Ile sanamu kichwa ilikuwa ya dhahabu, kifua na mikono ilikuwa ya fedha, tumbo na paja ilikuwa ya shaba, na kule chini ilikuwa chuma na mchanga. Mfalme asi akamuona. Asia mfalme akasimama, akasema siyaona vya hivi. Asesa alisimama, haikuishia pale, akapiga magoti mbele ya Daniel. Oh. Mais attention, Daniel alikuwa esclave Babylone. Mais mfalme anapiga magoti mbele ya esclave wake. Manake mtu wa maombi anaweza acha hata wa president apige magoti mbele yake. Kesho yangu ni hii, kama mfalme Anapiga magoti, inchi gani tabakie na simama? Maana watu yote, ufalme yote kapiga magoti mbele ya Daniel. Pale deja. Oh, kumbe nikiingia mu revelation. Daniel, mtu mwanipe amene ya Daniel alitoka katika kabila la Yuda. Daniel inaonyesha kama Daniel ni wa tribu ya Yuda. Sema ufalme haitatokaka mwao. Na Yesu mfalme wa wafalme atatokea kwa Yuda. Manake Daniel mlikuwa kizazi ya Yesu mfalme wa wafalme, mwenye ifana mfalme wa Babeli apige magoti mbele yake. Angalia juu ya Yesu ndani yako na unaombaka, hata wafalme watapiga magoti mbele yako, hata matajiri watakunja magoti yao mbele yako na utaheshimika. Bwana asifiwe. Na kama Daniel ni wa tribu ya Yuda, nguvu ya simba ni kungoroma. Simba kingoroma, manyama zote zinakimbiaka. Na Yesu anaitwa simba wa kabila. Or mimi na wewe tunaamini nani? Tunaamini Yesu. Maana saa hii na sisi tuko masimba za kabila la Yuda. Tu Biblia inasema gisi iko ndio vile na sisi tuko. Kama ni simba na sisi tuko masimba. Kitapenda huko simba tokota ngoroma tu, na ukingoroma na mamiti zitalala, manyama zote zitakimbia. Utakuzoea, piga magoti, omba. Ukiomba utatoka pembeni, utaingia na wewe kunjia. 2025 ikutie parmi ba riche ya Igoma. Kama tuko mtu wa maombi, maombi yako ikupatie kazi, maombi yako ikupatie vyenye masomo ilishaka kuima. Iko mchombo, si banaona Yesu katembea yule ya maji. Si banalika mzimu mzimu. Yesu anasema msiogope, ni mie. Petro anasema kama ni wewe Bwana, ruhusu nikuye kwenye huko na niko nafanya nini? Si Yesu akamwambia kuya. Maana maombi ya Petro ilimtembeza yule ya maji. Ndio vile akatembea. Sasa Petro kiburi kampanda. Sasa alianza tembea. Anafika pembeni ya Yesu mama. Asenjo akaona mimi natembea yule ya maji. Ase imani kapoa kaanza zama. Yeye akawaza kuzama jiko pembeni ya Yesu, Yesu atamsaidia. Yesu akamwacha azama. Petro naye mroho Yesu na huko mtu hawezi itika nikufe kamere pembeni yako. Yesu naye mroho utakufa. Akamwacha. Petro anaona miguu inaingia, kiuno inaingia, shingo, mikono ishazama. Akaona mimi nataka yetu. Asenjo akaita Yesu, niokoe. Unaona maombi ya pili, niokoe. Ase pale pale kuonesha kama uko mbali na Yesu, Yesu akanyorosha tu mkono. Mwananyorosha mkono maana niko karibu. Maana Yesu alitamwambia maombi ya kutembea yule ya mai ni tofauti na maombi ya kuokoa mumai. Wamingi banashinda tu waliomba juu ya kitu lakini hawakuendelea. Kuko hitaji ikijibiwa, omba ya mpya.